Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Yep.
Asante, asante. Bana, humu kwanza message zenyewe zero. Means kwamba inawezekana ana chat na kufuta. Nimeenda kwenye sent message pia sijaona chochote pia. Shika tu shemeji. Hamna kitu. Lakini unadhani shemeji unatuhangaisha hivi ikiwa ukweli mwenyewe unaujua? Shemeji, una mahusiano na bodaboda yako anaitwa Suma?
Hapana.
Hujawahi kuwa na mahusiano naye? Ni marafiki wewe na yeye?
Hatuna urafiki kihivyo kwa sababu ukaribu wangu mimi na yeye nikitoka nyumbani, labda kuna sehemu naenda sokoni, ndo ananibeba basi.
Basi. Hamna ukaribu mwingine wowote.
Hapana.
Blaza, chochote cha kumwambia?
Mimi nachotaka nimwambie tu kwamba mimi sio mtoto mdogo. Mimi tayari nina ushahidi wa kila kitu, nina SMS, nina voice note na kitu ambacho hakifahamu hata huyo mtu wake huyo Suma. Tayari mimi nimeshaongea naye na ameniambia ukweli wote. Kwa hiyo mimi sidhani kama ana haja yeye kuendelea kunidanganya.
Shemeji, una mahusiano naye?
Sina mahusiano na Suma.
Ujauzito ni wa nani?
Ni wa kwake.
Una uhakika?
Na uhakika.
Kabisa. Hamna mwanaume yote ambaye ulimwambia labda ujauzito ni wako, sio wa mume wangu?
Hapana. Kwa sababu yeye ndo nakaa naye ndani, naamka naye.
Kwa hiyo Suma manake kwa mfano tukienda huko Mabibo kwa tukimuita Suma tukimuuliza kuhusiana naye atakataa kabisa hamna mahusiano.
Mumuulizeni, mumuite, ongee.
Hawezi kubali.
Kwa sababu sijawahi kutembea na Suma.
Kwa maana yake hata kama tukimuita hapa hakikubali kama kweli mna mahusiano.
Sina mahusiano naye.
Suma! Suma! Cameraman naomba mgongee Suma hapo. Suma! Njoo, njoo, Suma. Njoo, njoo. Sasa hapa sikia Suma. Kaa pale hivi.
Wapi sababu tunakaa hivi fresh.
Wewe kaa hapo. Naomba kupita brother. Hapa inabidi tu nije huku. Umeona? Sikia brother. Brother wewe kaa hapa. Shemeji kaa hapa. Brother kaa hapa kwa Suma hapo ili usalama uwepo. Shemeji kaa hapa peke yako, sogea kule kabisa, sogeza miguu yako kule. Brother kaa hapa kwa Suma, afu Suma akae hapa ili amani iwepo, yani isitokee probability yote watu kurukiana hapa. Don't fight in the laboratory. Suma, unamfahamu?
Naam. Nafahamu.
Unamfahamu kama nani?
Basi mke wa blow hapo.
Ambaye wewe ni abiria wako mzuri sana.
Ni abiria wangu kweli.
Mbali na hivyo kitu kingine kama tulivyoongea wanaume,
Si ndo kama tulivyoongea sasa. Kama tulivyoongea.
una mahusiano naye?
Si kama tulivyoongea tushaongea.
Wewe weka wazi kwa sababu yeye anakataa.
Muulizeni vizuri, ila mimi najua tushaongea. Tushamaliza.
Shemeji, una mahusiano na Suma?
Abe. Sina mahusiano naye.
Mbona yeye amethibitisha mna mahusiano na ulimpa taarifa ya ujauzito kuwa ni wake?
Hapana, sio mimi.
Suma, msaidie mwanaume mwenzako, weka wazi.
Naam. Yeye anatakiwa awe mkweli. Mambo tushafika hapa, awe mkweli tu. Mimi kama mimi nimemwambia.
Mwambie yeye sasa, mwambie yeye.
Wewe shemeji ongea tu yaishe mambo mengine.
Wewe unamuita shemeji.
Sasa nimwite nani? Si shemeji yangu? Shemeji yangu ongea ibilisi tu, mambo fresh. Hivyo tu aongee.
Brother, una kipi cha kusema?
Mimi sina cha kusema kwa vile nimeshathibitisha kwamba alikuwa na mahusiano naye, na hiyo mimba nimeshathibitisha kwamba ni ya Suma. Mimi nadhani nitawaacha tu endelee na maisha yao.
Mbona unaguna hapo?
Sawa, je, vipi akati mke wake.
Shemeji, unajua kama huyu ana mke na mtoto pia, mke wake wa ndoa?
Mimi sifahamu.
Najua ulikuwa hujui, sasa ndo nakujuza kwamba huyu ana mke na mtoto, na ni kwa kipindi hiki tu mke wake ameenda nyumbani kwao Mtwara, ila ana mke wake na watoto wake. Ulikuwa unajua? Amewahi kuambia tu hata kama abiria wake?
Hapana.
Umejisikiaje kusikia hiyo taarifa leo?
Ni vizuri kwa sababu ana familia na yeye.
Sawa. Una mahusiano naye?
Sina mahusiano naye.
Kwa hiyo jamaa anavyosema atakuacha uendelee na huyu, yupo tayari kabisa kuachika
Mimi sijajibu chochote kwa sababu mimi sina mazoea naye.
huyu.
Sina uhusiano naye wowote. Suma ni dereva bodaboda wangu.
Kweli
Kwa masuala ya mahusiano naona ni mambo mapya.
Labda ujue labda changamoto ya nyumba yake huenda sasa mnavyomuuliza maswali mengine magumu, lakini sisi tumeyamaliza ndo vile vile yani.
Kwanza hapa tu nishachoka.
ni kwamba kweli wewe umeishi.
Muda sasa ishapita huko na tumeshamaliza, tushaongea sasa, tunarudia tena, sio vizuri.
Sawa. Samahani, kwenye drawer yangu hapo kuna zile karatasi Suma, naomba unichukulie hapo. Lengo tu ni kila mtu akubali kwa moyo wake, kwa sababu moja ya rules yetu ni don't force to get evidence in the laboratory. Blaza, hii ndio ulitumia kubeba zile screenshot.
Ndio nilibeba screenshot zangu.
Sawa. Asio hizi si chat za yeye na wewe. Kuna zingine za yeye na shoga yake humo. Ambapo ndo alijimaliza kwamba ujauzito ni wa Suma, nina uhakika. Lakini humu na wewe pia si mliongea hiyo issue. Unamfahamu Feba? Ni nani yako?
Ni shoga yangu.
Shoga yako kindaki ndaki. Anajua kila kitu kuhusiana na wewe.
Hapana, sio mambo mengi.
Lakini ushaimjulisha Feba kuhusiana na ujauzito, anajua kwamba una ujauzito.
Hapana.
Yaani ujauzito wa miezi 4 rafiki yako kabisa unaosema wa ndani kabisa ajue.
Sijawahi kumwambia.
Unatuona sisi watoto wadogo?
Sijawahi kuongea na Feba kuhusu hicho kitu.
Sawa. Kuna hii siku mliongea hapa, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9. Feba mpenzi, Abee mpenzi, umeenda kazini? Hapana. Nataka nikujulishe nimeongea na Suma kuhusu ujauzito. Amesemaje? Asije kawa amekataa mbwa yule. Hajakataa, amefurahia, ila naona anakwepa kulea. Unakumbuka hizo message?
Sio za kwangu.
Blaza, kila kitu kipo wazi hapa, tunapoteza muda.
Baza, kila kitu kipo wazi hapa, tunapoteza muda kwa sababu gani? Bahati nzuri ni kwamba ukiangalia maongezi yake ya kwanza kuna screenshot hiyo, tunaweza alitumia namba tofauti, lakini ukiangalia hapo alikuwa na chat na shoga yake, angalia namba iliyotumika hapo na namba ambayo nimempigia mpaka anakuja hapa.
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo, mimi nashindwa kuelewa kwa nini mpaka saizi anaendelea kutupotezea muda.
Hii ni namba yako shemeji?
Sio ya kwangu.
Sio ya kwako? Sawa, simu yangu iko wapi? Sawa. Si, hii namba iliyotumika huku sio ya kwako?
Sio ya kwangu.
Ah, sawa. Hii brother, na ngoja niandike hii namba ambayo imetumika huko. Si ndio hii hapa au nimekosea?
Ndio hiyo hiyo.
0680 15 37 34 ndio ilitumika hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Bana, najaribu kupiga hii namba kama itaita kwake, maana amekataa sio namba yake. Kameramani, wewe sogea tu karibu hapa. Mwisho baadaye watu akasema yeye.
Kwa hiyo ni ya kwako sio ya kwako hiyo namba? Shemeji, ni ya kwako sio ya kwako?
Ewe, ya kwangu.
Ya kwako. Ndio ulikuwa unatumia kuwasiliana na Feba kumpa taarifa ya ujauzito kwamba ni wa Suma na kumsifia Suma, si ndio? Eh? Kwa hiyo Suma una mahusiano naye au una mahusiano naye?
Kusema za ukweli, tusizungushane. Kama yeye aliamua kuja hapa kusema ukweli, na mimi ngoja niseme ukweli.
Sema, ndio tunaotaka ukweli huo.
Ni kweli amenioa ndoa ya ukweli ambayo inafahamika kuanzia nyumbani mpaka tunapokaa. Lakini sikuwahi kumpenda.
Eh?
Yeah. Sikuwahi kumpenda kwa sababu ni ndoa ya kufosiwa
Umefosiwa na nani?
na wazazi wangu. Kwa sababu mimi nimeletewa tu mwanaume, kwa hiyo sijawahi kumweka moyoni kwa sababu hakuwa chaguo langu.
Kwa nini hukumwambia tangu mwanzo unakuja Dar es Salaam kwamba bwana wewe sio chaguo langu?
Sikutaka kumwambia kwa sababu nilihisi kwamba nitakuja kumpenda, lakini nimejitahidi nimeshindwa.
Kwa nini umpendi sasa?
Basi tu mapenzi ni hisia na sijawahi kuwa na hisia naye.
Kwa maana yake Suma ndo mtu unayempenda.
Ya, kwa sababu tangu nilivyomuona Suma kwa mara ya kwanza, niliamini yeye ndo angekuwa mwanaume wangu sahihi. Kama ningekuwa sijaolewa, ila yeye angekuwa ndo mume wangu.
Lakini Suma naye ana mke wake pia na mtoto.
Hakuna kitu ambacho kiwezekani, kila kitu kinawezekana.
Kwa hiyo unataka usemaje? Maana hata pia ulioyafanya yote pia ujutii.
Ya, sio kwamba sijutii, najutia kwa sababu ameshajua, ila ukweli, yani ukweli umeweka mtu huru.
Kaka unasikia?
Nasikia. Nasikia.
Kaka umesikia?
Mimi nimemsikia lakini najiuliza tu ni kwa nini kama hivyo anavyosema anipendi, ni kwa nini hakuwahi kuniambia hivi siku zote hizo? Maana hakuwahi kunitamkia neno la hivi kwamba anipendi. Ila nashangaa leo baada ya kujua mambo yake, uchafu wake anaofanya, ndio ameamua nitamkia maneno kwamba hajawahi kuwa na hisia na mimi, hajawahi kunipenda. Na amesema laiti kama angekutana na huyo mshikaji hapo kabla yangu mimi, anaamini huyo ndo angekuwa mume wake wa ndoa. Mimi cha kufanya kama nilivyoahidi tu mwanzo ni kwamba nitawacha waendelee na maisha yao bro. Mimi nijikatae tu niendelee na mitikasi yangu, afu wao pia waendelee na mambo yao.
Ah, shemeji umekubaliana hilo? Da, kwanza umezingua pakubwa sana. Umekuja umetuhangaisha hangaisha mara ukatae. Sasa kama hivyo, kama ulikuwa unajua ukweli wote upo hivyo na umpendi, kwa nini sasa ulikuwa unakataa kataa? Unajimaliza kwa Suma, wewe Suma mwenyewe. Suma kweli huyu dada unampenda kweli kama?
Sema wewe mke wa mtu unampendaje? Hata kama unampenda huwezi sema unampenda wewe mke wa mtu, na mimi pia na mke kama nilivyokuambia vile.
Lakini yeye anasema anakupenda wewe.
Sasa nipenda mimi nitamweka wapi tena?
Mkubwa.
Naam.
Wewe mimi ndio ulinitafuta na ukaniomba ili jambo tujue, na mwisho wa siku tumelifanya. Mwisho wa siku mimi nakusikiza final yako. Binti anasema hajawahi kukupenda.
Mimi nasema nashukuru. Kinachotakiwa hapa ni mimi kuondoka muda huu nikaangalie mambo yangu mengine. Unajua pengine haikuwa riziki. Unajua bro, nitakaa, nitasettle, Mungu atanisaidia, nitapata mwanamke mwingine, kila kitu kitakuwa safi.
Basi mimi nadhani shemeji ni hilo tu ambalo tulikuitia, brother ndo alikuita baada ya kujua vitu vyote unavyofanya na jamaa Suma hapa. Kwa kuwa mwenyewe umeshatamka kwamba umpendi na hujawahi kumpenda, basi kila kitu kimesha, unaweza kaenda tu. Wewe Suma, nilikuahidi kwamba
Utanigea 30,000 hesabu.
hesabu ya siku tatu.
Ndio.
Mimi nakupatia, ingawa kaka wewe ni mkosefu, mimi nakupatia hiyo 30,000, sina hiana kwa kuwa nilikuahidi mimi mwenyewe kwamba utusaidie kupata ukweli, na kikubwa umetusaidia ingawa imekuwa kwa magumashi. Simu yako ichukue hapa kwenye drawer hapa, nimeweka kwenye ile drawer simu yako.
Namba yako ya mtandao gani? Haya. Bwana anamtumia jamaa hapa 30,000 huyu jamaa Suma kwa sababu nilimwahidi. Kwa hiyo nampatia, lakini jambo lilipofikia ndio hapo. Ismaili F Khalidi. Haya. Nakuwekea na ya kutolea, mnaita na ya kutolea, si ndio?
Ndio.
Hii sio kwamba nakupongeza kwa mambo mabovu uliyofanya, hapana. Hii ni ya kubali tu kusema ukweli. Haya, utaangalia hapo kwenye simu yako. Utaangalia. Ichukue hapo kwenye draw hapo. Angalia kama message imeingia nimekutumia. Fresh. Eh?
Ipo hii hapa hii.
Hata asante mzee.
Fresh.
Ah, poa bana. Ndio hivyo sasa, mimi hapa ishamaliza kwa sababu kuna watu wengine watakuja baadaye hapa maabara ya mahusiano. Sasa jambo lishaisha au kuna kingine cha ziada? Maana naona
Amna, mimi nikushukuru tu kwa sababu nimekuja hapa na nimefanikiwa kupata solution, naweza nikasema kwa sababu nisingekuja hapa nisingejua kama huyu mwanamke hajawahi kuwa na hisia na mimi wala hanipendi.
shemeji, ni kweli hujawahi kuwa na hisia naye au ndio basi tu ili mradi kwa sababu yametokea kwamba ni kwa mbwai na iwe mbwai.
Sijawahi, ila cha kumwambia tu anisamehe kwa yote yaliyotokea. Ndio, anisamehe sana.
Kwa hiyo sasa hivi unaelewa unaenda kulala wapi? Kimeumana
Hapana,
eh? Unaenda kulala wapi? Au kwa leo watu wanaondoka naye bro?
Hapana bro,
Sasa atalala wapi brother?
ataangalia sehemu ya kulala bro.
Unaondoka naye wewe?
Wapi sasa?
Siku yako?
Mke wa mtu na mmeo huyo amchukue aende naye.
Wewe si ndo mke wako?
Yeye unaniwezesha wewe sasa. Wewe mwenyewe unajua, wewe muulize mwenye mume wake nani.
Basi sawa bro. Ndo maisha yalivyo, yani maisha wale tunaowapenda ndo waga wanatuumiza. Kwa hiyo pole sana brother. Unaona dada mwenyewe amekuwa mkavu, yani kama hamna chochote kimetokea, mambo ameyatindinganya, yani ameyatindinganya, lakini yupo kama hamna chochote kimetokea, yuko fresh, ana amani hivyo. Kwa hiyo unakuta labda ana yale matawi yake ambayo anaamini kwamba msaada upo.
Ndio hivyo, usimamona mtu ana wasiwasi, atakuwa na sehemu nyingine pengine tofauti hata na hii tunaiamini kwa saizi kwamba ni kwa Suma, pengine kuna sehemu nyingine. Hawa wanawake sometimes tunaishi nao tu lakini hatujui. Mwisho wa siku mambo yanavyokuja kuwa makubwa ndo tunakuja kugundua kama hivi.
Basi sawa, hamna shida bro.
Mimi nimekuelewa bro, nashukuru.
Sawa. Au kuna la ziada?
Hamna la ziada, ila kikubwa tu nimefurahi, nimekuja hapa nimeelewa na nimejua kwamba mke wangu anasema hanipendi, hajawahi kuwa na hisia na mimi. Nisingekuja hapa nisingetambua hili, ila nashukuru nimekuja hapa nimejua. Kwa hiyo unajua niishi na akili gani saa hizi.
Pole sana kaka.
Asante, nashukuru.
Mapenzi konyo kaka.
Ni hatari, sio kweli, yani hatari.
mimi ninachoomba tu anisamehe, yaani tusahau tu yale yote yaliokuwa yametokea, kwa sababu yeye ndo kanitoa nyumbani.
Ila umesema huna hisia naye.
Ni kweli nimeongea hivyo, lakini yeye ndo tumetoka wote nyumbani, yeye ndo anajua mimi nilikujaje, ndo ninaishije.
Huyu
Tumekutana, japokuwa ni kweli nimempenda, lakini tumekutana, ila huyo ndo kanitoa mimi nyumbani.
kwa unataka kurudisha kwenu au?
Sawa kama ataweza, lakini kusema kuniacha hapa ni uongo.
Basi sawa, mtaongea brother au?
Hamna shaka bro, mimi naomba nikapumzike kidogo.
Ah, sawa, shukrani. Wa mzee si nishakutumia tayari? Fresh. Ah, brother, kuna hizi dokumenti zako za ushahidi ule sijui. Nahisi ungeenda nazo au unaziacha hapo uibaki.
Bro, mimi naomba kama vitu usichome tu moto.
Eh?
Naomba usichome tu moto.
Ah, basi sawa, shukrani baba. Mzee si nishakutumia ile? Sema na wewe ilikuwaje mwanangu unatembea wewe ni bodaboda wake akiwa unatembea na mke wa mtu.
Mtaani sijajua mambo yetu vijana nini. Hivyo.
Mambo yetu vipi?
Unaona muda mwingine si lazima tuunge. Kijua
Ah, poa bwana. Da. Da.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.